Mami,
Khadija, nakuheshimu. Nakuheshimu.
Huyu mama kuna kitu anakitafuta, nitampiga kung'uti, kunuti.
Hamna kitu humu. Bogus kabisa. Mimi naona kama mnanipotezea tu muda wangu.
Aende bwana kalime huko.
Naomba dakika moja, hebu nizimie kwanza hizo kamera nimnyoshe huyu mtoto.
Kama umetembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo tumuone Khadija hapa mara moja. Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija na mkwewe. Hawa watu hawapatanagi, lakini leo naona kama wanapatana sana mpaka wameamua kukaa pamoja. Vipi kwanza Khadija bwana, hali yako?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mama Latifa. Vipi bwana, naona mawazo yapo mbali sana. Mwanao saizi amepona saizi mteremko tu.
Kawaida tu, asowaza kuku peke yake, ila kwa binadamu mwenye akili zako timamu lazima uwe na upeo wa kufikiria.
Kwa hiyo inatakiwa kila mtu afikirie.
Sio na mawazo kuku peke yake na wanyama.
Lakini kuna watu utakuta hana hela, hana nini, hana mawazo na limenenepeana.
Utakuta una mwingine sio kama hana mawazo, lakini sasa ndo utafanya na hali yako, inabidi upambane nayo tu ndo unapolizika.
Bonge la mtu ambaye sasa ukienda kwenye sehemu ukasema bwana naomba hata mnisaidie mwenzenu buku, anasema mbona unaonekana umeshiba?
Ndio inavyotakiwa hivyo. So kila mtu tena shida zako azijue, unapambana tu na hali yako.
Okay. Khadija, nini leo hapa kipo? Na leo mpo na mko mmependezana wenyewe.
Mapacha tusiofanana.
Mapacha.
Ana kilichonileta hapa leo kwa mamangu.
Naambia. Mamako mpendwa.
Mamangu mkwe, kipenzi changu, mzaa chema wangu. Nilichokuja hapa kikubwa, nimekuja nimsaidie vikazi vya hapa na pale, kufuafua nini, begi lake lile naona kama lilikuwa na vumbi sana.
We.
Nataka nimsafishie na begi lake kwa ajili ya maandalizi.
Latifa, leo umepata msaada bwana, umepata rafiki bwana, mkwe anakuja kukufulia.
Sasa wewe mkwe aje kufulia, mimi mikono yangu imekatika.
Sikukusaidia tu mkwe, kwani mtu anaweza kukusaidia mpaka ushindwe?
Bado haujafikia muda wa kusaidiwa.
Anakupenda mkweo lakini.
Na wala sijataka. Kimpenda mama yake mzazi inatosha, sio lazima anipende mimi.
Mama Latifa, mbona sasa kama unakuwa na tatizo wakati mkwe anakuja anajibembeleza kwako?
Ananibembeleza nini unafiki tu ndio mjana lolote. Wewe ukanifulia mabegi mimi toka lini unaona ukanifulia mabegi? Ile begi eti nijiandae na safari nataka kwenda.
Wewe unasema kwamba unataka kumfulia?
Mama, mimi nataka nikufulie. Kutoka nini? Jiandae na ile safari. Unatakiwa uende nani wewe, uende kule kwa baba Morogoro. Baba anateseka kwa na maisha ya peke yake, kachoka. Amemisi ugali wako kumpikia.
We.
Sasa wewe kama nani kwanza unaongea hivi? Wewe kwa kuniambia mume wangu kachoka, anataka ugali wangu mimi nikampikie. Sasa uende na mume wako muende mkamsaidie baba, mkampikie baba yenu kwa kijijini. Kwani kuna ubaya gani? Si baba yako mkwe nayo yule? Baba yako mkwe yule? Au nani wako?
Eti Khadija, nataka kwanza nijue kwanza ile. Hiyo habari ya safari inakuja kutoka wapi? Wewe habari ya kwamba inatakiwa mkwe asafiri imetoka wapi?
Kwa nini mwanae hajamwambia? Mwanae ashamwambia bwana, mama anatakiwa usafiri, aondoke huyu. Sisi tuna mipango yetu, kuna mume wangu. Kwanza tuache uhuru. Tumebanwa hatari. Yaani na mama.
Na nani mmebana? Mama mkwe.
Yani hata ile muda, yani jamani hatupumui. Yani hata ile muda kula, si unajua katika mambo fulani nini lazima miruzi mingi lazima uite wale ndege.
Una mkwe hapa, unaongea maneno hapa.
Miruzi, mimi nasema miruzi. Miruzi mwenyewe si unajua kwa unapiga kwa kutumia huu mdomo.
Okay.
Sasa ndo yani hata miruzi hauwezi kupiga kwa ita wale ndege.
Okay.
Sasa ile unakuwa unaandafia, mama atasikia. Sijui ndege wakija hapa wakitafuna haya mahindi mama atachukia. Yaani hivyo unajiuliza hivyo.
Mkwe bwana, watoto wanasema umewabana.
Sasa yeye anaona kabanwa, sheria yake inabidi asogee. Ukibanwa inabidi usogee. Sasa yeye ndo anasema kabanwa, afu anang'ang'ania hapo hapo. Sheria yeye ndo ajisogeze. Mimi ninaombana. Atafute sehemu asogee akae pembeni.
Eti wewe ukae pembeni.
Sasa kwani mama kuna ugumu gani jamani? Rudi kijijini. Umri wako tayari kwa sababu sisi wenzako tunataka
Hivi mtangazaji, alosema kabanwa ni nani?
Yeye ndo kabana.
Sasa unaona katika maisha ukibanwa inabidi usogee. Yes, ndo nimembana mimi. Sasa mimi natakiwa nisogee mimi au yeye alobanwa?
Eti Khadija nani atakao asogee?
alotubana bwana. Kama vipi aende tu kwa sababu naona kaa yani joto limezidi. Atupunguzie joto.
Kwa nini?
Aende kijijini kwa sababu umri huu hapa sasa hivi anatakiwa akalimelime. Unajua kipindi kama sasa hivi kuna kung'olea mashamba.
Ndio.
Afu sisi mmeona unang'olea mashamba. Sisi tukifika mwezi wa 6 aka wanangu mmekuja ongera mimi mikate mama yako hapa, masukari ndola yako naenda kumuona nani? Mama na baba.
Mama mkwe, kweli.
Ndola yake. Lakini hapa hapa kila siku kweli.
Mkwe bwana, kweli tunashindwa hata kusafiri kuja kukusalimia kwa sababu kila siku tunaonana.
Sasa hiyo misaada unaotaka kusema hivyo hiyo, kama anataka mwa kusafiri, mimi naona yeye ndo angejiandaa, akaandaa na zawadi akampelekea mama yake kula kwa lile tumbo. Sababu mama yake naye anahitaji msaada ujue huyu.
Unasikia Khadija?
Nimesikia. Nataka nimwambie bwana, chakula cha mke kizuri, asikwambie mtu. Na ndio maana watu wengi wanaoa, wanataka kupikiwa na wake zao, asubuhi mara kamwekea maji ya iliki akaoge, mara hivi mbwembwe kibao. Sasa baba mbwembwe kama hizo hazipati jamani, mpaka namuonea huruma babangu.
Ndio.
Yaani Khadija atafanya niongee vitu vingine mpaka jamii itasema mimi nakosea. Haya, chukua zoezi la kwangu mimi, nenda kamsaidie wewe mkwe wako. Kampikie, chukua nafasi yangu mimi. Si unaona simtendei yake babake mkwe. Achukue nafasi aende Morogoro.
Hii habari ya kusema mpaka sijui mpikie mume nini, mambo ya kufundwa. Wanataka kusema kwamba mkwe.
Hapo siwezi nikaongea kama alivyosema mama, nikavuka mipaka.
Hamna ongea tu. Hamna ongea kwa sababu
Lakini katika kabla hujafunga ndoa kwanza lazima ufundwe. Mume tumbo, mume hichi, mume hivi na wazee walioanza maisha.
Ndio.
Sasa
Hujajua nini?
sijajua kwa mama yani yeye mazingira yao yani ukwao yakoje. Awaambie wenzetu mume wanataka mkae mita 100 kama mita ya corona, sijui. Sasa muulize mwenyewe labda.
Mkwe, eti mkwe kwanza tuelezee kwanza hapo kidogo mkwe.
kwanza kabla ya yote, na ndio maana nikasemaje, uchawi unapozidi unaharibu akili.
Mkwe hapa.
Kwa sababu maneno anayoongea Khadija si ya kukaa ukaongea na mimi eti mkwe wako ukanambia mimi sikufundwa, yeye kafundwa, sijui kafanywa nini. Laiti kama wewe ungekuwa umefundwa na ukafundika, ungekuwa na staa ya kuwaheshimu wakubwa na hali ya kuwa unajua unaongea na mama yako mkwe. Hicho cha kwanza. Basi ashukumu naye pia msungo. Sasa mama yako mkwe huwezi kuongea kama unaongea na mke mwenzio, na isitoshe mimi ni mama yako mkwe. Unaona eh? Sasa mimi nataka niseme mimi na yeye nani ambaye hajatoka katika mifupa ya watu? Wewe.
Yeye anasema kwa nini unakaa mbali na mmeo?
Hiyo mimi haimuhusu.
Hiyo haikuhusu eti.
Ni makubaliano yangu mimi na mume wangu, yeye haimuhusu. Kama anaona mkwe wake anateseka, achukue virago vyake akakae na mkwe wake. Au akiona vipi ahamie kabisa kwa mkwe wake ukakae naye. Ukiona mama yako mimi simtendei haki, nenda kaishi na baba yako mkwe ukampikie wewe mwenye upendo na mapenzi ya dhati.
Wewe hilo wazo la kusema mama aondoke hapa umelipata wapi? Yaani kwa nini inatakiwa aondoke?
Nataka nirudie tena ndugu mtangazaji. Nishakwambia huyu mama anatubana. Umeona? Anatubana. Kwa nini anatubana kiasi hicho? Natakiwa hapa aondoke. Licha ya hivyo anasema baba sio nini. Baba mimi labda kwa kipindi hicho angeniona mimi. Mimi ningemkubalia.
Ah we.
Kwa kipindi hicho kabla hajamuona na simjui Juma. Ningemkubalia.
Kwa nini?
Nikampikia chai ya iliki.
We.
Afurahi baba, watu wamwagilie moyo.
We.
Kwa nini kuna shida?
Babako mkwe.
Nakwambia kipindi hicho kabla.
Ndio, lakini babako mkwe.
Kabla yani muda, ina maana kwa kipindi hicho ilikuwa si babangu mkwe sipo na Juma. Umenielewa?
Mama Juma, wewe umepata hizi taarifa za kwamba inatakiwa uondoke? Maana amesema mwanao sijui itakuwa kwambie.
Hawa na akili yeye na huyo Juma wote wakikaa wanaongopeana tu. Mimi naona kama wanavoenda kama wanadanganyana. Kwa hiyo story yao mimi ninachoimba, yani wasijipe moyo eti mimi nitatoka kwenye nyumba yangu nikawaachia wao. Kwanza hilo wamefeli. Na katika maisha yani wajisahau kabisa, mkitaka kutaka vya kwenu tafuteni vya kwenu.
Amesema anataka wauze wajenge yao ndio.
Wakauze waliojenga, kama hati wanazo wakauze, watafute mteja mpaka leo waje hapa. Lakini kama nyumba nilijenga mimi na mume wangu. Mimi na mume wangu. Tukajichanga tukajua tunafanya nini, tunafanya mpaka tulipofikia hapa. Wakatafute kibanda cha kwao.
Eti Khadija, wewe hilo wazo la kusema muuze nyumba kwanza, mkwe umemshirikisha?
Sasa tumshirikishe kazi gani? Mimi nikishirikishana na mume wangu tu inatosha. Huyu mama kuna kitu anakitafuta, nitampiga kunuti, ataondoka bila kupenda hapa.
We.
Yaani huyu ataondoka bila kupenda. Kunuti nitakayempiga huyu atasahau kama ana nyumba. Atabeba nguo zake.
Mama mkwe vitisho hivi. Anakuambia utaondoka bila hata nguo.
Ajaribu aone.
Mimi mwenzako huyo anavyoongea. Unajua mimi Khadija huyu. Mimi mwenzako Khadija mimi yani Khadija mimi akili zake mwenzako. Mimi umeniona 50 lazi 50 majununi. Unaona unavyomuona kuna kitu hapo. Mtu analopoka kama kanywa kalishwa usembe, labda mchawi kalishwa usembe, maana yake analopoka vitu vingine hata vipo. Ndio maana nakwambia uchawi una affect akili. Na hayo mawigi anaozidi kuvaa basi anazidi kumtia ubovu wa akili. Maana yake anabeba vitu vizito tofauti na mwili wake. Kwa huyu anavyoongea sana sana kama namfamaji tu. Kwa sababu hata watu wanaomsikiliza sasa hivi wanamuona huyu azonto nzeke nzeke kujisemea mzalamo. Uwezi ukakaa kabisa mama eti kabisa na akili yako wewe na bwanako ukashauriana kabisa eti nikauzwe mimi nyumba. Tuwauze ya kwao, wao wana nyumba. Sasa katika mwanamke ambaye hana akili ya maisha, wewe uwezi ukamshauri mume wako eti muuze nyumba. Mnapakwenda nyinyi. Uwezo wa kupanga mwanaume wako hana. Unataka mimi nyumba yangu iuzwe? Hivi una akili kweli wewe? Aliyakuwa una biashara gani babu?
Labda wanataka wafanye biashara.
Hawakujui kuuza mchicha, hawajui kuuza tembele. Kwa biashara gani? Toka alipoolewa alifikia wapi? Nisingekuwa mimi na baba yake mkwe tungepanga maisha mpaka tukajenga hiki kibanda. Alafu ukasema mwanamke wewe kweli.
Khadija, kweli wewe ni mkwe anaongea sasa.
Lakini muulize kwa nini anang'ang'ania kukaa mjini?
Alafu ukasema mwanamke. Yaani sana sana box kuchukua ili kwenda kutupa baharini. Hamna kitu humu. Bogus kabisa. Mimi naona kama mnanipotezea tu muda wangu. Siwezi nikakaa nikaongea na mtu mpumbavu mimi kama huyu.
Ngoja kwanza mkwe. Wewe kwa nini unang'ang'ania kukaa mjini?
Kwani mimi nimekutoa wapi? Mimi nimetoka kijijini. Yeye huyo mwenye ulimbukeni wa mji anaotaka mimi nirudi kijijini, aende alikotoka huko Msanga na mama yake aondoke. Anachongangania kitu gani? Usokuwa na haya wewe. Wewe ndo kumshauri mwanaume wako maisha, unakuja unataka kuibomoa familia ya watu. Hivyo kweli mwanamke kweli wewe? Utaenda mbinguni umechoka sana.
Mama, mama,
Mimi sio mama yako. Mama yako yule anaongeka na tumbo kule, sio mimi. Mimi sio mama yako, mimi mama Juma.
mama, sasa hivi kijijini, Mama Juma, sasa hivi kijijini msiogope, umeme ushafika, maji yashafika.
Mimi sio mama yako. Khadija, hiyo kauli acha.
Labda unachotaka zaidi nini? Magorofa. Watajitahidi tu, kuna watu watajenga. Nenda.
Yaani Khadija kwamba umemchoka kabisa mkweo kukaa mjini?
Sasa anang'ang'ania kwa na nini huko, anakaa muda wote?
Si ndo ana nyumba hiyo ambayo nyinyi mnataka.
Sasa nyumba kitu gani? Kwani nyumba akiondoka nyumba itabomoka au nyumba sisi tutaitafuna? Aende bwana akalime huko.
Na ndio maana nikakwambiaje, naomba dakika moja, hebu nizimie kwanza hizo kamera nimnyoshe huyu mtoto.
Mama na
Ngoja kwanza.
Hapana.
Ngoja kwanza mkwe, ngoja kwanza mkwe. Msifike huko.
Hapana. Dharau sasa naona sasa inapita kiwango.
Msifike huko. Msifike huko.
Sasa hivi nalianzisha.
Msifike huko, msifike huko mkwe.
Tusisarauliane kiasi hicho. Khadija, nakuheshimu. Nakuheshimu.
Lakini mbona mtoto mwenyewe anaongea kwa stara?
Usione mimi fala nimekaa nimekuangalia na kuangalia tu unavyoongea mambo yako kipuzi puzi hayo. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
Lakini kumbuka huyo ni mke wa mwanao.
Ni mke wa mwanangu, sio mke wangu mimi. Ushasema mwanangu, sio mimi. Kwa hiyo kama dharau zake amfanyie huyo, anaolala naye kitanda kimoja, sio mimi.
mama, mbona una hasira sasa? Punguza jazba. Yaani mimi nimekuja sio kiugomvi. Mimi nimekuja tuongee tuelewane tu basi. Lakini ugomvi jazba inatoka wapi mama yangu? Huu mchezo hauhitaji hasira.
Sasa wewe kama unataka maisha, kusanya wewe kilichokuwa cha kwako, kamsaidie mama yako, mkale ile mimba kwanza isizaliwa. Na mkacheze viduku huko na mama yako.
Nafikiri mama naona anacheza na viduku.
Umenikumbusha mbali mama mkwe. Umenikumbusha mbali jamani, yani umenikumbusha mamangu, nimemisi
Mama Khadija.
sana. Umenikumbusha mbali mno.
Wewe hapa walikutimua lakini uondoke.
Siku mbili tu.
Mimi naomba kwanza nikuachie.
Sio kama mimi nakaa hapa ndugu mtangazaji,
Ngoja kwanza.
Hapana, mimi siwezi kukaa hapa.
nisikilize vizuri. Mimi sio kama nakaa hapa kwa Mama Juma. Mimi sikai hapa na wala sikai kwa Mama Khadija sasa hivi. Umenielewa? Mimi nipo kwa mabesti zangu tu, nimetulia zangu natuliza kichwa changu.
No.
Kwa Mama Khadija na siku ya tatu leo sijamuona. Ndio maana alivyonikumbusha huyu kanigusa. Nataka nikamuone hivi mguu ukitoka hapa kwa Mama Khadija.
Kwa hiyo ulivyoona umetuliza kichwa sasa, kichwa kimetulia, kimekaa akili safi, ile akili safi ndio kana ushauri huo, ushauri kwa mke.
Ndo nimekuja hapa tu, yani hata tuongee tu, yani tuelewane tu kikawaida, yani kama kibinadamu.
Ili kama anaondoka aondoke kwa amani.
Yani hata akiondoka aondoke kwa amani, na mimi niende kule hata anipokee kwa amani, anichinjie vijikuku mwenzie udambwi udambwi nile.
Eti mkwe unasemaje? Unamchinjie kuku mkweo.
Ana wazimu. Kwa sababu anasemaje siku zote ukiongea na chizi na yeye mwendawazimu, mwisho wa siku na mimi nitaonekana taila tu. Kwa sababu unavyomuona mimi siongei na mtu hapa.
Lakini yeye amekusaidia mwanao amepona sasa hivi.
Hayo majukumu yake, kwani mimi nasemaje? Kanisa hajanisaidia mimi, alomsaidia mzazi mwenzake, na hata tumbo lao waliokeana walisaidiana yenyewe kupeana dhani za kulea tu mtoto wao. Kwa hiyo mimi hainihusu.
Eti si umemsaidia hata mtoto wake.
Nimemsaidia sana tu.
Sema ndio hivyo, shukrani ya punda na ambuliaga miteke. Ndo kama hiyo miteke ninayoipata.
Lakini mkwe kakataa, amesema aondoke mjini. Sasa mtauzaje?
Ataondoka. Huyu.
Mkwe anaona kama mnamkosea adabu.
Nimemkosea wapi jamani? Nimemsaula. Sijamsaula mimi. Nimekuja hapa kiustaarabu, naongea vizuri, wala sijamtukana mimi. Umeona? Hizi ni lugha zetu tu za Kitanzania ambazo tu za kuambiana yani.
Yaani mwandishi, kuna vitu vingine ndio maana anasemaje? Uchizi unamuingiaga mtu kwa staili nyingi. Unaweza mtu ukamwona anaongea taratibu, kumbe akili zimevuka. Maana anaongea vitu hata katika uhalisia havipo, kwenye uchizi havipo. Yaani anajiropokea tu. Yaani Khadija ni analopoka, hajui kwanza hapa anaongea na nani, hajui hapa anaongea vitu gani. Yaani sana sana Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mwandishi, mnendeni na mtu wako.
Tumuonyeje labda?
Aka mazali kamshinda mama yake kumuonya, nitamuona mimi, nitamuonya mimi mama mwenzie.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama umetembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe. Leo tumuonye Khadija hapa mara moja.